Kiongozi, jambo, labda ungeweza kujitambulisha
Jambo sana bwana journalist. Mimi naitwa kwa jina la Mwevi Masemo Evariste,
katika siku ya leo kwenye uwanja huko kama vile nani?
kwa kama mkufunzi wa Vijana Prestige.
Labda katika mechi hii ya leo ulikuwa unaitarajia namna gani?
Mechi ya leo kabisa ilikuwa machi ngumu kwangu, kwani hakuna machi ndogo kumtihani. Quart de finale ni éliminatoire direct, na nilikuwa na ushindi kipindi cha kwanza, lakini machi ni dakika 90. Nouveau Regime ilipata naye wazifa wa kugomboa na machi ilibadilika kabisa kwa muda mdogo sana.
Na labda kuhusiana na jinsi mechi ilivyokuwa, wachezaji wako walitekeleza yale ambayo ulikuwa unawaambia?
Ndiyo walitekeleza, lakini mechi ni hivyo, unapanga mambo fulani na anapanguka kwa mchezo, na kuna wachezaji wangu wawili waliumia, waliniharibia mpango sana wa mechi ya leo.
Na labda kitu gani ambacho ulienda kufanya baada ya mchezaji wako beki ambaye unategemea kwenda kupewa kadi nyekundu?
Hakuna chochote sana, lakini nilibadili tu mchezaji alikuwa anacheza nambari 6 Kasanda Watendele, nikamrudisha nafasi ya nambari 5. Ilinisaidia sana kwa kudhibiti ile ngome yangu ya ulinzi.
Labda hivi mashabiki wa VP wategemee nini kutoka kwenye robo fainali na kuingia kwenye nusu fainali?
Mashabiki wa Vijana Prestige waje wengi, kwani ilikuwa machi ngumu kwetu, na niliwaambia tukishinda machi kama na hii kufika kwenye fainali kwetu ni vitu virahisi sana.
Na labda katika mechi ambazo ziko hapo mbele, timu gani ambayo hutaki kukutanana nayo kutokana na ugumu wake?
Hakuna timu yoyote ile ambayo sitaki kukutana nao, kwani timu yote ikifika kwa robo finali ni timu ngumu. Hakuna timu ndogo kwa robo finali yoyote ile nitakutana nao, niko tayari kupambana nayo.
Na labda maandalizi ya nusu fainali yako namna gani upande wako?
Maandalizi tutayaanza vizuri kesho, tutaongeza nguvu, tutaongeza mbinu zingine tupate ushindi kwenye nusu fainali hii.
Nini ilisababisha wewe kuweza kupata ushindi wa leo?
Leo ushindi, maandalizi yalikuwa mazuri na matokeo ya mchezo yalinipa ushindi.
Tunakushukuru kocha.
Nawashukuru pia.
Jambo,
Jambo sana bwana mtangazaji.
jitambulishe.
Mimi naitwa kwa jina la Bushiri Ramazani, jina maarufu ni Baba.
Mechi ya leo umecheza dhidi ya CS Vijana Prestige, labda maandalizi yake upande wako yalikuwa namna gani?
Okay, nimekuja kuona machi ambayo tumecheza na timu la CS Vijana. Kipindi cha kwanza kweli Nouveau Regime iliweza kupoteza machi na ku dakika 5 wakawahi kutufunga goli ya kwanza na Nouveau Regime ikawa kweli imepotea ndani ya uwanja, lakini tuliporudi katika kipindi cha pili Nouveau Regime ikaja kabisa ikaamuka na kufika kukombola bao lile la CS Vijana. Bado dakika 3 zilikuwa zimebaki, tukawa tumejibu kabisa hapo.
Na labda kwa kuja kugomboa hilo bao la CS Vijana Prestige, ilikuwa ni upande wa CS Vijana Prestige uzembe wao au ni juhudi ambazo ulikuja kuzifanya?
Ndio utaangalia vizuri kwamba ni vijana ambao wameamuka na kufanya vizuri katika kipindi cha pili, kwa sababu tumekuja kuweka nguvu katika kipindi cha pili na ndio maana tumewahi kupata bao lile la kugomboa.
Mechi ya leo ulikuwa na tathmini namna gani? Ulikuwa unakuja kwa ajili ya kupata ushindi au ulikuja namna gani?
Okay, mache nilikuja nichukue ushindi, ndio maana wa vijana walitia nguvu kwa kugomboa bao la pili la kwanza, ili tufanye nguvu tuongeze bao, lakini ikawa ngumu kwetu kupata mlango wa kufunga bao la pili. Ndio maana tumefika kwenye mapenalti na kuweza kuanguka kwenye mapenalti. Kipindi walipopata kadi nyekundu ni pale mimi nimewaambia waongezeke katikati, kwa sababu tukiangalia pale Teri ambao walikuwa pale amerudi nyuma na vijana wakashindwa kurespecte consigne ambao waliipewa, ndio maana tumefika kwenye mikwaju ya penalty.
Hivi labda kwa upande wa Sese Vijana, mchezaji gani ambaye labda wewe kama vile kocha uliona kwamba alienda kuhangaisha wachezaji wako?
Ndio katika mechi ya leo ambao mchezaji ametumika sana alikuwa ni mchezaji Teri, ndo alitumika katikati sana na kuja kupoteza wa vijana wangu sana pale katikati.
Na labda kisha nyinyi kuweza kupoteza mechi hii ya robo final na tayari matumaini yamekuja kukatika, sijui na ujumbe gani kwa mashabiki?
Okay, ujumbe ni kusema mashabiki wasivunjike moyo kwa sababu ndo matokeo ya kabumbu. Tutakwenda kujiandaa kwa kuandaa championnat local Hiyo ndo taarifa nimewataarifu mashabiki wasivunjike moyo. Ni kawaida ya kabumbu, kuna matokeo ya kufunga na kufungwa na kugawa machi.
Labda upande wa referee kuna kaitilafu ambako umeweza kukaona?
Okay, upande wa refari hakuna utirafu kabisa, mpira umeenda vizuri. Upande wa refari hakuna matatizo yoyote ile.